Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakuletea dua hii ya kupata mume. Mwanzo nilitoa dua ya kupata mke, sasa leo nitatoa dua ya kupata mume. Wanawake wengi sana katika zama hizi wamekuwa wakitamani sana ndoa, lakini pia wanawake hao wanaotaka ndoa wakishaingia ndani ya ndoa wanataka waachike, wana sabala hilo. Sasa nitakupa dua hii inshallah, nenda kaisome mara saba kila baada ya kipindi cha swala. We mwanamke wewe mwanamke we unayetaka mume, isome dua hii mara saba kila baada ya kipindi cha swala. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia mume aliyekuwa bora, mume mwenye kheri, anayesoma dini, na mume ambaye anajua mapenzi, na mume anayejua kutunza mke. Dua inasema hivi. Naam, kitabu chetu ni kinaitwa Alwajiz fi Mabadi'u Ahkami Aqdi Nikahi. Hichi hapa, hichi ni kitabu cha ndoa pia. Dua inasema hivi: Allahumma habli min ladunka zawjan hayyinan layyinan marfu'a dhikruhu fi samai wal ardh warzuqni minhu dhurriyatan tayyibatan ajilan ghaira ajil innaka samiu duai. Bas, narudia tena, Allahumma habli min ladunka zawjan hayyinan layyinan marfu'a dhikruhu fi samai wal ardh warzuqni minha dhurriyatan tayyibatan ajilan ghaira ajil innaka samiu duai. Inshallah isome dua hii, Mwenyezi Mungu atakujalia mume. Tafsiri yake ni hii: Allahumma, e Mola wangu, habli, nipe zawadi mimi, min ladunka, kutoka kwako, zaujan hayyina, mume mzuri, layinan, tena aliyekuwa laini asiwe mkali, marfua dhikruhu fi samai wal ardhi, mume ambaye utajo wake jina lake linajulikana mbinguni na ardhini. Kisha waruzukuni, na unipe riski, minhu, kwa huyo mume wangu huyo, dhurriyatan tayyibata, unipe riski ya kupata watoto wazuri, tena ajilan, sawa, kwa haraka, ghaira ajil, bila kuchelewa. Innaka, hakika yako wewe Allah, samiun adduai, wewe ni mwenye kuisikia dua yangu. Sasa nafikiri Allah shambembeleze hivyo asikupe, takupa tu. Soma mara saba inshallah, kila baada ya kipindi cha swala utaona maajabu yake. Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya riziki na milango ya kheri, na utapata mume wako wa halali. Tumwombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.